Amen, amen. Kwa pamoja tumpigie Yesu makofi mengine mazuri. Nataka nisikie makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi unaweza kukaa pale ulipo. Mimi hapa sitachukua muda mrefu. Watu wa Mungu, tumpe Yesu tena makofi mazuri zaidi. Kama alivyosikia, ninaitwa Askofu Rabi Abshalom Longan, Nyumba ya Abraham Tanzania, kanisa ambalo makao makuu yake ipo Kisongo. Ni huduma ambayo sahihi imeenea nchi nzima na tunazidi kuenea katika mataifa mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa neema kabisa tuko leo kwenye sikukuu ya watoto. Ni sikukuu ya watoto kitaifa. Tumpe Yesu makofi mazuri kwa ajili ya watoto. Kwanza kabisa nimshukuru mwenyekiti na mlezi wa watoto kitaifa, Pastor Narivi kutoka Arusha, pamoja na msaidizi wake Pastor Moses kutoka Arusha, kuiandaa sherehe hii ya watoto kitaifa na kuileta katika kanisa la mahali hapa Mererani katika mkoa wa Manyara na wilaya ya Simanjiro, kanisa ambalo linaongozwa na mchungaji na askofu Musa Mwanga. Tumpe Yesu makofi mazuri kabisa. Niwashukuru kanisa waliotupokea mahali hapa kwa ajili ya sherehe hii, washirika pamoja na uongozi wote wa hapa Mererani. Mererani ni chimbuko la kanisa hili la Nyumba ya Abrahamu, ndipo mahali lilipoanzia kwa kuokoka watumishi wa Nyumba ya Abrahamu. Mimi binafsi ni mwenyeji wa mahali hapa, na Mererani ni makazi yangu ya miaka mingi nilipokuwa hapa. Hili ni eneo lenye historia kubwa na ni mahali ambapo palipotokea chanzo cha kanisa la Nyumba ya Abraham Tanzania. Jamani, tungepiga makofi mazuri kabisa kwa ajili ya Mererani. Mererani ni mahali ambapo panachimbwa madini ya kipekee sana duniani, madini yasiyopatikana mahali pengine kabisa, madini ya Tanzanite. Kwa hiyo ni madini yenye historia ambayo yaliweza kusababisha na sisi wengine tulikuja huku, na tangu wakati huo kanisa hili likatokea Mererani. Bwana Yesu asifiwe. Sema basi amen. Kwa kupitia Mererani tumeamua tulete sherehe ya watoto hapa. Haleluya. Tuliamua tuiweke sherehe hii mahali hapa ili kuleta tena kumbukumbu ya historia tuliyokuwa nayo katika mji huu wa Mererani. Nimewahi kuwepo hapa Mererani miaka ya nyuma na hata kupata mke nilipata katika mji huu wa Mererani. Na baadhi ya watoto wengine niliwazaa nikiwa katika huduma hapa Mererani. Kanisa hili la Mererani lina historia kubwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mji huu wa Mererani ni mji wa historia kubwa katika maisha yetu ya kiimani. Tumeanzia huduma, tumeanzia kumsema Yesu tukiwa hapa miaka ya 90 mpaka hapa tulipo leo. Kwa hiyo Mererani sio mahali padogo, ni mahali pa heshima kubwa sana. Sema amen. Kwa hiyo mwenyekiti wa na mlezi wa watoto kwa taifa, Pastor Narivi, ninakupongeza kwa kuliwaza jambo hili kulileta Mererani. Nikimshukuru Bishop Musa kwa kuhusika pia kupokea mkutano huu wa watoto Mererani.
Nilisema sitakosa kuja Mererani kwa sababu ya mambo mengi ya mimi binafsi na familia yangu, kwa kuwa hapa ndipo mahali petu pa kutokea. Haleluya. Haleluya. Nimekuwa ni mtu ambaye nimefanya kazi ya madini na ya uchimbaji katika mji huu miaka ya kuanzia ya 80 mpaka miaka ya 90 tulipoachana na uchimbaji. Kwa hiyo hapa ni mahali petu pa zamani ambapo tulishawahi kuishi miaka ya nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sina kazi kubwa, niwapongeze watoto Tanzania wa nyumba ya Abraham Tanzania, niwapongeze watoto popote pale walipo katika mataifa yote tuliyowahi kuwafikia na hata mataifa ya mbali kama vile Ulaya, Amerika, Australia, Kanada na nchi zote zinazotuzunguka za maziwa makuu kama nchi ya demokrasia ya Kongo, nchi ya Kenya, nchi ya Uganda, nchi ya Rwanda na Burundi, Zambia na Malawi. Nchi hizi zote pamoja na Afrika Kusini wametuma majina ya watoto wao kwa ajili ya sikukuu hii ili kutangaza baraka kwa ajili ya watoto wao. Tumpe Yesu makofi mazuri. Mwitikio nilikuwa mkubwa sana kwa wazazi. Mwitikio ni mkubwa sana kwa wazazi kila mahali katika mataifa mbalimbali na ndani ya nchi hii kwa ajili ya sikukuu hii ya watoto. Wengi nilipotangaza kwamba tutakuwa hapa, tutafanya maombi kwa ajili ya watoto, tutatangaza baraka kwa ajili ya watoto, wengi wamerespond kwa kutuma majina ya watoto wao ili kutamka baraka juu yao. Na tumepata zaidi ya majina 30,000. 30,000. Kumaanisha hii sherehe sio sherehe ndogo, ni sherehe kubwa sana. Hawa ni kwa wale tu tulioweza kupata majina yao, wanaohitaji washirikishwe watoto wao katika baraka za siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Na sisi siku hii ya leo tumezisikia nyimbo mbalimbali za watoto. Tumesikia watoto walivyoweza kusema maandiko matakatifu, walioyakariri wameyasema vizuri sana, na tumezisikia nyimbo zao pia zimekuwa ni nyimbo za baraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Niwapongeze viongozi wa watoto wote na katika makanisa yote walivyofanya kuandaa watoto wao, wamefanya vizuri sana. Leo hii tumesikia pia hata mtoto amefundisha sadaka. Amen. Nimefurahishwa sana na namna ambavyo yule kijana amefundisha matoleo, kwamba kuna umuhimu pia katika maisha yetu kujua namna ya kutoa. Amen. Kijana yule Mungu ambariki, na amesema kwa lugha nzuri na tumemwelewa vizuri. Nimefurahishwa pia na mhubiri wa neno. Ukimwangalia kwenye eneo la umbo anaonekana ni mdogo sana, lakini kwenye eneo la usemaji na kufundisha amefundisha kuliko hata kawaida ya watu ambao tumewazoea watu wazima. Amehubiri vizuri, ametoa neno kwa maelezo yanayoeleweka na ameelekezea kabisa namna ambavyo tunahitaji kumjua Mungu na sheria ya Mungu na kuitii. Tumpe Yesu makofi kwa wahubiri wetu hawa. Kwa kweli Mungu awabariki viongozi, mmewaandaa watoto hawa vizuri na wamenitia moyo sana kuonyesha kanisa hili ni kanisa linaenda kuzaa watoto watakaoenda kumtumikia Mungu na kufanya kazi ya Mungu sehemu mbalimbali duniani. Tuseme amen. Hebu sema kwa sauti amen. Sijui kama wewe umewasikiliza watoto hawa na umefurahishwa na namna walivyohubiri. Mungu awabariki wazazi wa watoto hawa na hata pia walimu wao. Nyumba ya Abrahamu tuna kawaida ya kuzungumza na Mungu kuhusu baraka za watoto. Tuna namna ya kutamka baraka zao. Tunaamini katika matamko Wanapozungumziwa watoto ndivyo inavyokuwa. Haleluya. Hivyo basi mimi jukumu langu leo litakalolichukua, sina muda mrefu sana, ni kusema tu baraka za watoto. Baraka hizi zitakuwa za watoto kila mahali, zitatembea pamoja na wao. Sema amen. Hizi baraka zitaishi na wao, hazitawaacha, zitaenda na wao hata uzeeni, zitatembea na wao hata baada ya wao na watoto wao. Kama Yesu atachelewa, hizi baraka zitaenda kwa vizazi hata vizazi kwa ajili ya watoto hawa. Tunamkumbuka Yakobo alishawahi kutamka maneno ya baraka, na maneno yale yanaishi na watoto wa Israeli hata leo. Baraka zile alizosema Yakobo zinaishi na wao kwa miaka zaidi ya 3800. Tunaziona baraka pia za Musa, aliwahi kuwatamkia Israeli, na hizo baraka zinaishi na Israeli mpaka hivi leo. Tumewahi kuona baraka za Melkizedeki mfalme wa Salemu alizombariki Abrahamu, na hizo baraka tunaziona hata leo. Tumeona pia matamko ya Mungu mwenyewe alipomtamkia Abrahamu, na zile baraka zinaishi mpaka leo. Na sisi kama kanisa tunazo baraka ambazo Kristo ametupa, kwamba tutakaposema maneno yale tutakayoambiwa na Mungu kuyasema, hizo nazo baraka zitakaa kwa watoto wetu, zitakaa na kwa watoto na watoto wa watoto wetu. Kuna baraka za aina nyingi ambazo kibibilia tunazo. Tuna baraka za afya, sema amen. Watoto walazima kuwa na afya. Magonjwa hayana sababu ya kukaa katika miili yao. Magonjwa ya laana hayatakuwepo juu yao, sema amen. Kwa hiyo kuna baraka za afya. Kama kulishawahi kutokea watoto wakasumbuka na magonjwa, nyumba ya Abrahamu hatutasumbuka na magonjwa, kwa sababu watoto wetu ni watoto waliobarikiwa na Bwana. Kwa hiyo baraka za afya ni za kwao, sema amen. Baraka namba 2 ni baraka za maisha, miaka ya watoto, miaka yao. Hawatazikwa wakiwa wadogo, hawataishi miaka michache. Kwa hiyo hawa tunaowaona hapa na wale wanaotufuatilia kwenye mitandao, nyumba ya Abraham duniani, watoto wetu ni uzao wa miaka mingi. Piga makofi mazuri kwa Yesu, haleluya. Hawataishi na magonjwa ya laana, hawataishi na magonjwa ya ukoo, hawataishi na magonjwa ya kichawi. Kwa hiyo afya ni sehemu ya maisha ya watoto. Hata miaka yao haitafupishwa, haitafupishwa na maadui, haitafupishwa na dunia iliyoharibiwa. Wataishi miaka mingi, wataishi miaka iliyo katika mstari. Kijana mmoja amesoma hapa Mhubiri ya Mithali ile sura ya 3 mstari ule wa kwanza na wa pili. Aliposoma mhubiri yule akasema kwenye ile Mithali kwamba Mungu atatuongezea wingi wa miaka ya uzima na amani. Kwa hiyo hawa watoto tutatamka baraka kwenye maisha yao, wingi wa siku, miaka ya uzima na amani. Tumpe Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa wale watoto ambao wako katika mikono ya wazazi wanatunzwa, wale ambao wanajitegemea, lakini hao wote tunajua wako chini ya uangalizi wa Mungu. Tutakuwa na baraka za watoto kwenye maeneo ya elimu. Hawatarudishwa nyuma kielimu, sema amen. Watoto wetu watafanya vizuri kwenye maeneo yao ya kimasomo. Walio kwenye eneo la elimu ya awali, shule za msingi, watakao kwenda sekondari na walioko sekondari, na wale wanaoenda chuo kikuu na watakaoenda chuo kikuu. Nyumba ya Abrahamu ina watoto wengi wako chuo kikuu. Nyumba ya Abrahamu imetoa watoto wengi wamemaliza chuo kikuu vizuri. Nyumba ya Abrahamu itaendelea kutoa watoto wengi wataenda vyuo mbalimbali hata nje ya nchi, walioko demokrasia ya Kongo, walioko Uganda, walioko Kenya, walioko popote, hata katika nchi za Amerika na Kanada. Hawa watoto ni watoto waliobarikiwa katika eneo la elimu. Tupe Yesu makofi mazuri kabisa. Watu wa Mungu sema amen. Kwa hiyo elimu kwenye eneo lao la maisha, elimu, watapata mafanikio kwenye elimu. Wazazi wao hawatashindwa kuwasomesha, hawatakosa mapato ya kuwapeleka kwenye shule wanazohitaji. Wazazi wao hawatapata mateso kwenye eneo la mahitaji ya watoto kwenye elimu zao. Kwa hiyo tutakapotamka baraka za watoto hawa, tutaziona baraka za elimu pia. Amen. Baraka namba 4 ambazo tutaziweka tena kwa watoto hawa, watoto walioko hapa na wale walioko mbali wanaotufuatilia, wazazi wao watambue kwamba hawa watoto wataenda kukua. Kuna walio katika familia ambao tayari wameshakuwa watu wazima, wataishi katika nyumba zao, watapata ndoa, watapata makazi yao wenyewe, watakwenda kuwa na uzao, hawatakuwa wachache. Hizi ni baraka za Mungu. Alimwambia Abrahamu hawatakuwa wachache. Kwa hiyo tutaona vizazi vya watoto wetu na watoto wa watoto wetu katika maisha yao. Tumpe Yesu makofi mazuri kwa ajili ya uzao. Hawa wataongezeka. Sema amen. Mungu alipomuumba mwanaume mwanamke, alipowabarikia alizungumza neno uzao. Kwa hiyo uzao ni sehemu ya maisha ya watoto. Watakuwa, watapata maisha yao, watapata makazi yao ya kudumu, na zaidi watapata familia zao. Wako ambao tayari wameshaenda kwenye maisha ya kujitegemea. Tunazungumza watoto, hatuzungumzi tu kiwango cha miaka, lakini tunazungumza kila mzaliwa aliyezaliwa na mzazi anayemwamini Yesu. Huyo mzaliwa katika mzao aliyezaliwa na baba au mama mwenye kumwamini Yesu hata kupungukiwa, hata kosa kuwa na maisha. Baraka nyingine ambayo naenda kuzungumza ni ya ushindi. Watoto hawa wataishi maisha ya kushinda malango ya adui zao. Tumpe Yesu makofi mazuri kabisa. Katika ulimwengu huu maadui ni wengi na wanaotafuta maisha ya watoto wetu kuharibu, lakini nataka nitangaze baraka za kushinda. Ushindi ni sehemu mojawapo katika maisha ya watoto nyumba ya Abrahamu. Wataishi na maisha ya ushindi kuanzia udogo, wataishi na maisha ya ushindi hata uzeeni. Hayo maisha ya ushindi yatampa Mungu sifa. Hawatarudi nyuma kiimani, hawatarudishwa nyuma kiuchumi, hawatarudishwa nyuma kielimu, hawatarudishwa nyuma kwenye eneo la maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo ushindi ni sehemu ya maisha ya watoto House of Abraham Church. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie ushindi ni lazima kwa watoto. Sema tena, lazima ushindi. Nimefika ya tano. Baraka nyingine inayofuata ni ya sita, inaitwa baraka ya utawala. Neno utawala ni neno la kimungu. Hawatatawaliwa au hawatakuwa watumwa. Watoto wa nyumba ya Abrahamu ni uzao wa kifalme, ni uzao wa kitawala, nao watamiliki malango ya adui, watatawala. Kwa hiyo kutawala ni eneo la baraka juu ya uzao watoto wa nyumba ya Abrahamu. Utawala, sema amen. Watatawala waingiapo na watatawala watokapo, na watakapokwenda mahali popote watatawala. Jamani, hiyo amen ndogo.
Okay. Utawala mwingine ni uchumi. Uchumi na maendeleo itakuwa ni sehemu ya maisha yao. Wengine wenu wataanza kuona uchumi wakiwa wadogo, hawatakosa mapato yao. Yaani hizi baraka ndugu zangu, Abrahamu alipoambiwa nimeubariki uzao wako alikuwa hajapata mtoto bado. Kumbuka Mungu alimwambia Abrahamu akiwa bado hajapata mtoto. Alimwambia wazaliwa wako watatawala. Alikuwa hajapata mtoto bado. Na hizi baraka zilipokuja mpaka leo uzao wa Abrahamu unatawala malango ya maadui. Kwa hiyo tunaenda kutangaza baraka. Sijui tunasemaje? Lugha kutangaza ni lugha inayoeleweka. Ni lugha ya kiufalme, ni lugha ya kiutawala. Kwa hiyo tutakapotangaza, tunatangaza katika mamlaka yaliyomo ndani ya jina la Yesu. Kwa hiyo wataenda kuishi kiuchumi, hawatapungukiwa. Tena nikwambie katika eneo la kiuchumi, kwa sababu tunaenda kutangaza, hata wazazi wanaoishi na watoto hawa wataingia kuona maisha yao yanabadilika wakiwa kuanzia miaka ya udogo, hawatapungukiwa. Baraka ya mwisho ni baraka ya utumishi, kumtumikia Mungu. Ndani ya mioyo ya watoto hawa Mungu ataweka vipawa, ataweka karama, ataweka huduma ambazo zitakwenda kufanya kazi ya Mungu na kumtumikia Mungu katika uhai wao. Hawatapungukiwa katika huduma zao. Wengine vipawa vyao tumeanza kuviona wakiwa hapa, tumeona katika uimbaji, tumewaona wakisema maandiko matakatifu, na hata kwa kuhubiri tumeona vipawa viko ndani yao. Tumpe Yesu makofi mazuri kwa ajili ya watoto hao. Haleluya. Wazazi sema amen. Tuko katika sikukuu ya watoto. Naomba nisome Zaburi ya 91. Zaburi ya 91. Nitaitumia Zaburi hii kuanzia mstari wake wa kwanza mpaka mstari wake wa 16. Nitachukua Zaburi hii ya 91 kuwa ndo sehemu ya matamko yangu. Tunaenda sawa sawa kanisa? Sema amen, amen. Zaburi hii itatembea na hawa watoto. Zaburi hii itaishi na wao. Zaburi hii itaenda kwa vizazi vyao. Zaburi ya 91 inaitwa ni zaburi ya hakikisho, ni zaburi ya hakikisho la ulinzi wa Mungu juu ya familia hii ya watoto wa nyumba ya Abraham. Biblia inasema hivi juu ya hawa watoto: aketie mahali pasiri pake aliye juu, hawa watoto wa nyumba ya Abraham, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Japo watu 1000 wataanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Hii ni Zaburi naipanda juu ya uzao wa nyumba ya Abrahamu. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako.
Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa wamekaza kunipenda, nitamwokoa, nitamweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Nalitangaza hili kuwa ni andiko la siku kuu ya watoto, kwamba Mungu anaweka hakikisho la ulinzi juu ya maisha ya watoto. Tumpe Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa hiyo nalibeba andiko hili katika hali lilivyo, naliweka ndani ya kila mmoja, ndani anayenisikia, aliyoko hapa na yule aliyoko mbali, katika nchi zilizo nje ya Tanzania. Katika maisha yao Mungu anaweka hakikisho la ulinzi kwa watoto wetu. Sema amen. Ninalipanda hili andiko katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Hebu kila mmoja sasa asimame kwa miguu yake, alafu litamke baraka hizi zingine. Kila mmoja atasimama. Bwana Yesu asifiwe. Nazichukua baraka hizi nikitamka maneno haya na nikiagiza maandiko haya matakatifu nayo yakakae ndani ya watoto hawa. Maneno haya yakaandikwe ndani ya maisha yao, yakaandikwe kwenye vipaji vyao, yakaandikwe kwenye damu na nyama na viungo vya miili yao. Maneno haya yakaandikwe kwenye anga, yaandikwe kwenye ardhi, yaandikwe katika kuta za mji, yaandikwe katika kila kilichoinuka juu ya ardhi, yakaandikwe juu ya maji na bahari, yakaandikwe juu ya yanayoonekana. Kila nitakalolisema mahali hapa, maneno haya yakatembee na watoto wetu, yakatembee na vizazi vyetu, popote pale walipo duniani, wanapotusikiliza na wazazi wao wanapotusikiliza. Mungu anakwenda kuwahukumu maadui wa watoto hawa kwa ishara zote zitakazoambatana na watoto hawa kwenye baraka hizi. Mungu anaenda kuweka agano hili, natangaza agano la rehema. Mungu anaenda kuweka agano la rehema na watoto hawa. Maandiko haya yatasimama mbele yao. Bwana Mungu atawafanya watoto hao kupendwa. Tuseme wote amen. Nasema tena, Bwana Mungu atakwenda kuweka watoto hawa kupendwa, ataweka kukubalika ndani ya maisha ya watoto hawa. Mungu anaenda kuachilia baraka zao za maisha, wataongezeka, watakuwa na uzao mkubwa, watakuwa na maisha yenye mafanikio, mafuta, divai na nafaka, na maongeo ya kila baraka za afya, za uchumi katika maisha yao. Sema amen. Watoto hawa nawatangazia kuwa wamebarikiwa kuliko mataifa yote, hawatakuwa na uzao mchache. Ongeza sauti, sema amen. Hawatakuwa na magonjwa yoyote katikati yao, wala Mungu hataruhusu maadui wakawagusa. Bwana atawaweka juu sana na watawatawala maadui zao. Ongeza sauti, sema amen. Bwana atayangamiza mataifa makubwa wanaokuja kushindana na watoto hawa. Bwana hatawahurumia maadui wa watoto hawa. Mungu atawaangusha miungu yote wanaokuja kushindana na watoto hawa. Mungu anaenda kuondoa mitego walioweka maadui. Mungu anaenda kuweka andiko lake ndani ya mioyo ya watoto hawa. Mungu anaenda kuweka malaika zake kuwazunguka watoto hawa.
Watoto hawa watatawala wala hawatatawaliwa. Ongeza sauti, amen. Mungu atawatangulia mbele yao usiku na mchana. Mungu atatembea na wao katika elimu, atatembea pamoja na wao katika kukua kwao. Hawatakosa maendeleo. Uchumi wao na maisha yao ya kila siku Mungu atayaweka katika agano lake, na kila mataifa watawaogopa watoto hawa. Mpe Yesu makofi mazuri, sema amen. Wakati huu ninaenda kufanya maombi na wewe natamani uingie kwenye maombi, alafu nimalize maneno haya kwa kuomba kwa sala moja ya pamoja. Hebu katika jina la Yesu sema maneno yote kuhusu watoto. Baba yetu na Mungu wetu, usimamaye upande wa watu wako, wewe ndio Mungu ulileta uzao huu mbele ya macho yako ili uwabarikie kwa baraka zote. Na mimi natangaza baraka za watoto hawa ziende pamoja na watoto hawa, baraka za kukubalika na kupendwa, baraka za maisha, baraka za maisha ya uchumi, baraka za afya, baraka za ndoa, baraka za familia. Wakakue na kuongezeka katika hekima na maarifa na ufahamu, wakakae katika hekima zako, wakakue katika utiisho wako, ukawafanye kuwa na nguvu za kumiliki na kutawala. Wakatembee katika agano lako, ukawaweke Mungu wa mbinguni siku zote juu, wala wasishuke chini. Na maadui zao wakaangamizwe, wasisimame mbele ya watoto hawa. Katika jina la Yesu Kristo, roho ya ufalme ikakae ndani ya watoto hawa, roho ya umiliki na utawala. Katika jina la Yesu Kristo, maadui wa watoto hawa wakaribiwe, watoto hawa wakashike maisha, wasikose elimu, wasikose chakula na mavazi. Baraka hizi zitembee na wao katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuseme wote amen. Bwana Mungu awabarikie watoto hawa kila waingiapo na watokapo. Bwana Mungu awaangazie nuru ya uso wake, awapake mafuta mabichi, wakashike, wakamiliki, wakatawale. Bwana Mungu awape kibali juu ya nchi, lolote litakalotakiwa maishani mwao likawapate. Tuseme wote amen. Mpigia Yesu makofi mazuri, haleluya. Mimi nimemaliza swala langu la baraka za watoto, na nafikiri muda umefika mzuri, viongozi watuambie kitakachoendelea. Lakini watoto wote walioko duniani mahali majina yao tumewapokea, baraka hizo zimeenda na wao katika jina la Yesu, popote pale katika Afrika, popote pale katika Amerika na Ulaya na Canada. Mungu awabariki. Kiongozi wa kitaifa au kiongozi anaendelea atupe ratiba. Tuna chakula, tuna vinywaji, basi tutaambiwa kitakachokuwa kinaendelea. Mimi nimemaliza kutangaza baraka nyumba ya Abraham Tanzania. Mungu awabariki sana. Amen.